Na watu wawili kati ya vijana wanne waliouawa kwa kupigwa risasi ndani ya gari katika eneo la Buruburu wametambuliwa na familia zao. Wawili hao Brian Mwangi na Julius Mwangi ambao ni mabinamu walikuwa wafanyabiashara wa mtumba. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi amezungumza na jamaa za wawili hao na kuandaa taarifa inayofuata sasa.
Katika eneo la Gitaru, kaunti ya Kiambu, huku familia zikijumuika na wapendwa wao kwa shughuli za sherehe za Krismasi, familia moja imesalia katika karaha baada ya wapendwa wao wawili kuuawa katika mkesha wa Krismasi. Tunafika kwa familia ya Brian Mwangi na Julius Mwangi, mabinamu wawili ambao wametambuliwa kuwa miongoni mwa vijana wanne waliouawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana Jumapili alfajiri katika eneo la Buruburu hapa jijini Nairobi. Brian Mwangi, baba ya mtoto mmoja, alitoka katika eneo hili la Gitaru ambapo alikuwa ameleta familia yake, mkewe na mwanawe wa kike mwenye umri wa mwaka mmoja.
On that Friday tukashinda na yeye the whole day, hata lunch ni yeye alitupikia, akaondoka. Alikuwa anataka kufanyia huyu mtoto birthday tarehe 25th sababu ndio ilikuwa birthday yake.
Sasa kitu hapo saa 2 za usiku kuna vijana walinipigianga simu, marafiki sasa wake. Sasa wakaanza kuniuliza ma Brayo yuko kwa nyumba.
Familia hii inasema kuwa walishtuka kuona taarifa kwamba kitambulisho cha mwanao kilipatikana katika eneo la mkasa huku wakiwa wanamsubiri nyumbani.
Walisema walipata panga hapo ndani. Nikasema hata kama ni panga ilipatikana, huwezi faa kupiga mtu risasi more than 10, hata risasi ni moja inaweza ua mtu.
Julius Mwangi ambaye ni binamu yake Brian Mwangi pia ametambuliwa kama mmoja wa wanne waliouawa. Julius ambaye hujishughulisha na biashara ya kuuza vyuma vikuukuu ametajwa kama kijana mwenye bidii, mamake akishangaa ni vipi alipatikana mfu katika gari hilo.
Tulivyo tulikuwa naye mchana, nikimpea nguo, mimi nauzanga manguo, aende nyumbani na nikampea fare. Ile tu naweza ongezea mtu fare juu ako na kazi yake anafanya, na tukaongea, anaenda nyumbani.
Huku wawili wakiwa wangali kutambuliwa na jamaa zao, maafisa wa polisi wanashikilia kuwa wanaendeleza uchunguzi kubaini waliotekeleza mauaji hayo, huku maswali yakizidi kuulizwa ni vipi zaidi ya risasi 44 zitapigwa karibu na kituo cha polisi bila ya maafisa kutoka kukabili washambulizi hao. Upasuaji unatarajiwa kufanywa hapo kesho katika hifadhi ya maiti ya City. Hassan Mugambi, Citizen.